Yusuf Diwan Online TV.
Alhamdulillahi binuri tatim saliha wa biqudratihi baina kaf wa nun wa kafu huwa kullu kain wa nuni huwa min nuri habibi Mustafa Muhammad alladhi khurija fina liyutamima mahasina makhluqi wa usalli ala rasuli karim wa nabiyu karim wa alihi wa ashabihi wa sairul anbiya'i tahirin wa ba'd. Ama baada ya salamu na kumhimidia Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Bwana Mtume, na hivyo hivyo tunazidi kumwomba rehema hizo ziende nyumbani kwa Bwana Mtume, ziwafikie maswahaba na waliokuja baada ya maswahaba mpaka kufikia zama zetu, mpaka kusimama kwa kiyama. Rehema za Mwenyezi Mungu ziwe pamoja na sisi.
Allahumma amin.
Nashukuru tena, nashukuru kweli kwa vijana wetu hawa Bwana Sabasi na Bwana Diwani. Kwa kweli katika vijana ambao tunaosema wamepita katika mikono yetu, tunasema hawa ni vijana, tunasema ni vijana namba moja.
Mashallah. Mashallah.
Ni vijana ambao wanajua wema na wanajua ihsani na wanajua utu. Nipo hapa Dar es Salaam mimi takriban leo mwaka mmoja na miezi 6. Wanafunzi ambao wamepitia kwangu ni wengi sana ambao wapo hapa Dar es Salaam, lakini hakuna mwanafunzi yoyote ambaye anayefahamu kama kuna shekhe wake yuko hapa Dar es Salaam isipokuwa ni Bwana Sabasi na Bwana Diwani.
Naam. Mashallah, mashallah.
Na Mungu Mwenyezi Mungu inshallah awape kubuli katika shughuli zao, awajalie maisha mazuri dunia na akhera, na wajalie inshallah katika familia yao wapatikane watu baada yao wao ambao watakao aidi dini ya Kiislamu kama jinsi wanavyoaidi wao, na wajalie inshallah Mwenyezi Mungu awatoe watu ambao watakaowasaidia watu kama jinsi wanavyosaidia wao.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin ya Rabb. Allahumma amin.
Amin, amin, amin.
Amin ya Rabbal alamin.
Tunaomba Mwenyezi Mungu, kikao hichi kikao cha dini. Nikisema cha dini kwa sababu yanayozungumzwa hapa ni mambo ya tauhidi, ni mambo ambayo yanapelekea kumwamini sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yoyote atakayefika katika kikao hichi naamini kabisa anafarijika, na hata kama nyumbani kwake akapata mtihani wa siku moja kuto kupata riziki hawezi kutetereka, kwa sababu anapata elimu kutoka kwa mashehe zake. Na hivyo ndio Uislamu unafundisha hivyo, kumwamini Allah. Kheri na shari vinatokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo hivyo sisi wanadamu tunaitwa insan. Insanu tunasema ni hayawanu qabilu taalumi, ni wanyama ambao wanaokubali mafundisho. Wauda tumehesabiwa sisi minal hayawani dhahiki, ni wanyama wenye kucheka. Kwa ajili ya kucheka unaweza kufundishwa elimu yoyote ikawa nzuri au mbaya ukaipokea, inategemea na matumizi. Sasa ndio atakupeleka wewe upate kheri katika elimu uliyochukua au upate shari kutoka kwa Allah. Naamini kabisa elimu mnayoipata hapa ni kubwa sana, ya kumjua Allah na kumhofu Allah na kumtegemea Allah. Na huyu Allah ndiyo mkuu wa wakuu wote, ndiyo muweza wa waweza wote, na ndio tegemeo la wategemeo wote, na ndio mkusudiwa wa wakusudiwa wote, na ndiyo maelekeo ya maelekeo ya watu wote duniani na huko akhera.
Wote wanamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika viumbe sisi baada ya kuja duniani tunasema viumbe sahihi katika viumbe ambao walikuja duniani katika jinsi ya kibinadamu tunasema ni Waislamu, kwa sababu Waislamu ndio wamekubali kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuto kumshirikisha Mungu na kitu chochote kile. Kwa hiyo katika viumbe bora tunasema ni viumbe ambao waliokubali Uislamu. Na kama wamekubali Uislamu, basi naamini kabisa mna kheri kubwa Mwenyezi Mungu hapa duniani na akhera. Inshallah Mwenyezi Mungu atakujalieni katika kheri hizo. Na hivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumba tuko jinsi mbili, wanaume na wanawake. Lakini alioletwa wa kwanza hapa duniani tunasema ni mwanaume. Baada ya mwanaume kuletwa duniani ambaye ndio anaitwa Adam, mwanamke akawa ametokana na nani? Na mwanaume. Mwanamke ni sehemu katika mwanamme. Mwanamke ni sehemu ambayo imetokana katika mwanaume. Kwa hiyo sehemu yoyote atakapokuwa mwanaume, kama hakuna mwanamke, bado hiyo sehemu haijakamilika. Na sehemu yoyote atakapokuwa mwanamke, kama hakuna mwanaume, basi sehemu hiyo haijakamilika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta sasa taratibu ya kuoana, tukawa tumeoana na tumepatikana mpaka tumekuwa wengi namna hii kutokana na kuoana. Na Bwana Mtume Muhammad amehusia sana tuoane ili tuwe wengi, ili ajifakhiri mbele ya mitume wengine siku ya Kiyama.
Sallallahu alayhi wasallam.
Inshallah, namuomba Mwenyezi Mungu kwa ukubali kwenu Uislamu, na hivyo hivyo naendelea kulelewa na Uislamu. Hii ni kheri kubwa sana. Namuomba Mwenyezi Mungu awajalieni, awadumisheni katika kheri mpaka kufika yakini kifo chenu kiwakute mko katika hali hii. Uislamu umemwenzi sana mwanamke. Uislamu umemwenzi sana mwanamke na unamthamini sana mwanamke. Pamoja leo wasiokuwa Waislamu, watu wa magharibi wanasema Uislamu umeminya sana mwanamke. Si kweli. Mnatafutwa nie kina mama wa Kiislamu ili mtolewe katika reli, mtoke katika reli ili mkose radhi ya Mungu na radhi ya Bwana Mtume Muhammad. Na Mungu kumleta mwanaume na mwanaume huyo ndio akamtoa mwanamke, hawa hawawezi wakawa sawa. Lazima mmoja awe bigi, mwingine awe mdogo. Na mkubwa tunasema ni mwanaume, mdogo ni mwanamke. Inatakiwa kina mama wa Kiislamu mlikubali hilo, na kama hamtolikubali hilo, tayari mtakuwa mmeenda kinyume na mipangilio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotupangilia sisi viumbe wake katika jinsi ya kibinadamu. Na hivyo hivyo Mtume Muhammad anasema mwanamke yoyote wa Kiislamu, mwanamke yoyote wa Kiislamu aliyepata ndoa akaswali swala zake tano, akafunga mwezi wake wa Ramadhani, akamtwii mume wake, basi kesho akhera katika mahesabu atadhihirishiwa kwake pepo, aingie mlango wote wa pepo atakaotaka.
Sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar.
Takbir, takbir, takbir!
Allahu akbar. Allahu akbar.
Hii ni fadhila kubwa amepewa kina mama.
Naam.
Kina mama wa Kiislamu, pepo kwenu ni ndogo sana kuipata kuliko sisi kina baba. Narudia tena, Bwana Mtume anasema ayumraat, mwanamke yote mu'minati mu'min, swama shahara, akafunga mwezi wake wa Ramadhani, wa akaswali swala zake tano, akamtwii mume wake, mlango wote wa pepo katika milango minane atakuwa na hiari aingie mlango wote atakaotaka. Hii ni privilege kubwa sana wamepewa kina mama wa Kiislamu. Na Mungu Mwenyezi Mungu awajalieni nafasi hiyo, msidharau. Yule asiyokuwa na mume kati yenu ajitahidi sana asifi bila mme, aende hata msikitini kwa imamu kama ameingiwa kweli na roho ya imani ya Kiislamu, amfuate imamu, ambie imamu, mimi sina mme, ni mjane, mme wangu amekufa au ameniacha, basi mimi na hamu kabisa nimpate mume wa halali.
Naam. Mashaallah.
Hata kama una masurufu, Unaweza ukampa yule mume ambaye ulompenda, ikawa tayari ikawa ni mahari yake umempa wewe mwenyewe. Kwa kweli mkifanya hivi mtakuwa mmefanya vizuri sana.
Takbir.
Na hivyo hivyo mwanamke wa Kiislamu angejitambua kuitwa mar'atu, mwanamke kuitwa mar'atu, mwanaume kuitwa rajulu, akatambua maana ya mwanamke kuitwa mar'atu, Muislamu kuitwa mwanamke kumwita mar'atu, akatambua mwanamke wa Kiislamu kuitwa mar'atu, basi huyo mwanamke atakuwa anajithamini sana, atakuwa anajiona sana akijua maana ya mwanamke kuitwa mar'atu. Neno mar'atu tunasema ni neno ambalo limetoka katika raa. Raa aliona, yuriu anaona, miriatu kioo cha kujionea, mar'atu pahala pa kutazamwa. Kwa hiyo mwanamke anaitwa pahala pa kutazamwa. Kwa hiyo ukiwa unatambua hivyo kuwa wewe mwanamke ni pahala pa kutazamwa, na Mungu amekuwekea atakayekutazama ni mume wako, labda na daktari, tena daktari mwenyewe awe na mchungaji wa kumchunga daktari ili asifanye chochote katika mwili wako. Ukajitambua wewe mwanamke hivyo, kama wewe unaitwa mar'atu, basi kwa kweli utakuwa umepanda daraja kubwa sana. Lakini kama haukujitambua wewe, Mungu kuita mar'atu, basi utajiwekaweka tu ovyo ovyo. Lakini ukijijua kama Mungu katika Qur'ani amekuita mar'atu, na neno mar'atu neno zito kabisa, neno zuri kabisa, kwa kweli inshallah na Mungu Mwenyezi Mungu akujalieni mjitambue kuitwa mar'atu. Na maana mar'atu nini? Maana mar'atu ni pahala pa kuangaliwa, na huyo ambaye atakaye kuangalia ni mume wako wa halali. Mume wako wa halali akikuangalia, basi unapata thawabu. Mume wako wa halali akikusemesha unapata thawabu. Mume wako wa halali akitabasamu unapata thawabu. Fika ukampokea unapata thawabu. Mume wako halali ukimweka katika kiti alafu ukamvua soksi na viatu unapata thawabu.
Allahu Akbar.
Mwanaume wa halali utakapompikia chakula amenunua yeye, lakini umempikia wewe unapata thawabu. Mwanaume wa halali ukapata, alafu afika nyumbani kwako tu ukakimbia bafuni ukaenda kuoga, alafu ukaja pale ukafanya vitu vitu tu thawabu. Basi kwa kweli hakuna raha kama anayopata mwanamke wa Kiislamu katika ulimwengu huu.
Allahu Akbar.
Na Mungu Mwenyezi Mungu inshallah awajalieni inshallah mjitambue.
Allahumma amin.
Na hivyo hivyo siri kubwa sana ya wakina mama kupata matatizo duniani, siri kubwa ya kina mama kupata matatizo duniani, cha kwanza kabisa ni kutembea vichwa wazi. Kutembea vichwa wazi. Kutembea vichwa wazi, mwanamke wa Kiislamu akitembea kichwa wazi lazima apate matatizo. Ukisikia wanawake sio wa Kiislamu wana matatizo makubwa sana, kwa sababu wengi wao wanatembea bila kuhifadhi vichwa. Kwa hiyo nawaombeni jinsi mkao mliokaa wa kuhifadhi vichwa vyenu, basi ndio iwe hapa na majumbani kwenu na pahala popote pale mtakapokuwa mnakwenda, jihifadhini vichwa vyenu. Kujihifadhi vichwa kwa mwanamke kuna siri kubwa sana ya kuepukana na mabalaa, na mabalaa mengi yanawapata wanawake kwa ajili ya kuto kuhifadhi vichwa vyao. Nywele ya mwanamke haitakiwi ionekane, ionekane kwa maharimu wake ambaye ni mume, baba, mtoto, mkwe, sijui mjomba, basi ndio nywele inatakiwa ionekane ya mwanamke na hao watu, lakini haitakiwi nywele ya mwanamke kuonekana kwa mwanaume yoyote yule ambaye sio maharimu wako. Na Mungu Mwenyezi Mungu inshallah, mkao mliokaa ni mkao wa Kiislamu, na naamini kabisa wengi wenu wana waume na wanaume zenu wamewaamini kuja hapa. Ni dhahiri kabisa hapa mnakuja kuchuma, na kama mnakuja kuchuma, na muombe Mwenyezi Mungu inshallah wajalieni mchume kweli. Na vijana wetu hawa ni vijana ambao mimi nawaamini. 1970 na ngapi na 2006 mimi naenda Maka, narudi, vijana hawa ndio walikuwa wanaanza mambo ya mihadhara yao. Nimefika hapa wakaniambia wamefungua kitabu kinaitwa Fimbo 13 za kumpiga mchawi. Fimbo 13 za kumpiga mchawi. Kitabu hicho mimi ndio nilienda kukifungua kule Manzese, nakumbuka.
Naam.
Na hivyo hivyo baada ya ukitangaza kitabu hicho walienda Iringa. Walivyoenda Iringa, Iringa vijijini kule kulikuwa na wachawi wengi sana.
Wakasema vijana kuja kutuzalilisha sisi. Wachawi wakakaa vikao vyao, wakampiga mmoja wao. Kumpiga mmoja wao akawa amekufa. Wakawa wanasema jamani, sasa twende tukamzike. Vijana hawa wakasema hazikwi mtu hapa, lazima tumsomee dua. Wakamsomea dua siku mbili. Watu Iringa wasema bana, kesha kufa huyo, akazikwa. Ambia bado. Wakasoma dua, yule mtu akaibuka tena katika kikundi chao. Alivyoibuka wakasema jamani, sinto wahadithieni yale niliyoyaona, kwa hiyo tunaomba turudie haraka sana mpaka tufike nyumbani Dar es Salaam, ndio nitawafahamisheni. Wakaja Dar es Salaam, wasema wale watu wachawi walikuja wakanipiga uchawi, nikawa nimekufa, kumbe sikufa. Nie nawaoneni kabisa mnalia, naoneni mnanisomea dua, naoneni mnabishana nao kuwa eti huyu ameshakufa, nie mnakataa hajafa, mimi niko nawasikia lakini kusema siwezi. Basi jamaa hawa wakawa wamerudi Dar es Salaam, wakajitayarisha tena, wakaenda Iringa tena kile kile kijiji. Wale walivyotaka kufanya hivyo, basi wote walikufa, wale wote walienda akhera, wote walienda akhera, wote walienda akhera, wote walienda akhera, walitaka kuwachezea hawa vijana. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu inshallah, mko na vijana wazuri hawa, vijana hawa naamini kabisa watawafikisheni mbali. Matatizo ni mengi, shida ni nyingi, na shida zinaondoshwa na dua. Mungu alimwambia Bwana Mtume Muhammad, akamwambia shida zinaondoshwa na dua. Anasema laula dua, kama si dua basi kadari za Mwenyezi Mungu zilikuwa zinapita pahala popote, lakini kadari zinaziwiliwa na nini? Na dua. Kwa hiyo dua ni kitu muhimu kwa Waislamu, hata kwa wasiokuwa Waislamu dua ni kitu muhimu sana. Na Mungu Mwenyezi Mungu inshallah atujalie kila la kheri. Na hivyo hivyo naye kama mna mapenzi sana Bwana Mtume Muhammad, na kama mtakuwa na mapenzi Bwana Mtume Muhammad, naamini dua zenu zitakuwa ni ijaba, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad ameletwa hapa duniani kuwa ni mtaji. Ukipungukiwa mtaji, kimbia kwa Bwana Mtume Muhammad. Unajaza mtaji, unaendelea na safari mpaka unafika akhera, unaingia zako katika mapepo yoyote, pepo unayoitaka kwa ajili ya salatu ala nabii. Kwa hiyo ndio Mungu akasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Kisikia tu aya hiyo inatakiwa umswalie Bwana Mtume, Allahumma swali ala Muhammad. Hata ukiwa katika swala ukisikia aya hiyo inasomwa inatakiwa umswalie Bwana Mtume, swala haibatiliki juu ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumfadhilisha Bwana Mtume asema Allahu nuru samawati wal ardh mathalu nurihi kamishkati fiha misbahu. Sio Mungu ni nuru, aa. Mungu hapo anajisema kama yeye ni nuru ya mbinguni na ardhini, aa. Mungu hana kufi ya kitu chochote katika viumbe wake. Nuru ni kiumbe, ameumbwa na nani? Na Mungu. Mungu tena awe nuru haiwezekani. Hapo ilikuwa ni madihi ya kumsifu Mungu, anamsifu Bwana Mtume Muhammad. Mungu kamleta mtume, kazi aliyofanya kwa muda wa miaka 23, viumbe wa mbinguni walitambua, malaika na viumbe wa ardhini, binadamu na wanyama na ndege, hata samaki wametambua kazi amefanya Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo na Mungu Mwenyezi Mungu inshallah, endelee na dua inshallah, na Mungu Mwenyezi Mungu atawajalia kila la kheri. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie kikao chetu hichi kiwe cha neema, kiwe cha fadhila, kiwe bora na kioneshe matunda, kioneshe matunda.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.